Yes, leo ni siku nyingine tena, karibu sana hapa Benjamin Mkapa tuweze kushuhudia kile ambacho kinachoendelea katika mchezo wa CAF Champions League baada ya jana Young Africans kumfunga timu kutokea pale nchini Malawi, Silver Strikers. Sasa leo Simba Sports Club mnyama anashuka tena dimbani baada ya kumkunyuga au kumpiga Nsingizini Hotspurs kule nyumbani kwake goli 3. Sasa leo anashuka Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukamilisha. Tunaipa Simba asilimia kubwa sana kupata ushindi na kufuzu kwa sababu tayari katika mchezo wa kwanza walifanya vizuri. Kwa hiyo leo hapa tunashuhudia mchezo ambao Simba Sports Club naye anakuwa miongoni ya timu ambazo zinaenda kufuzu katika makundi kule CAF Champions League. Lakini pia kwa Tanzania tunaona kama leo Simba Sports Club itakamilisha hilo, basi vilabu vyote vinne ambavyo vinacheza katika michuano ya CAF, nikimaanisha kule CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, vyote vinakuwa vimepata nafasi ya kushiriki kwenye makundi ya CAF, yani upande wa Confederation na upande wa CAF Champions League. Kwa hiyo leo Simba Sports Club anashuka dimbani kwa mara nyingine tena kwenye mechi ya marudiano akiwa katika uwanja wake wa nyumbani ambapo anautumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea hapa siku ya leo, na kama unavyoona asubuhi na mapema sana bado mashabiki sio wengi ambao wamefika hapa, lakini ambao tutawapata wachache tutaweza kupiga nao story tuweze kufahamu hisia zao, kile ambacho wanakiona hapa Benjamin Mkapa. Tayari maandalizi kama unavyoona yameanza kufanyika kwa upande wa mashabiki ambao watakuwa wanajitokeza hapa kwa ajili ya kuingia ndani kwenda kutazama mchezo huu, vile ambavyo ulinzi na usalama unazingatiwa kwa raia na mali zao. Jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Uwanja wa Benjamin Mkapa hali ni shwari kabisa, uwanja ambao unabeba mashabiki zaidi ya 60,000 wanashuhudia michezo mbalimbali na historia nyingi sana ambazo zimeandikwa hapa. Kwa upande wangu ambapo niko huku, biashara zinaendelea. Biashara nikimaanisha zinaendelea, yale mahitaji muhimu kwa wadau wa soka, lakini pia mashabiki, ndicho kitu ambacho kinafanyika. Tunaona jezi mbalimbali za Simba zikiwa zinauzwa, lakini pia tunaona vinywaji, vyakula vikiwa vinauzwa. Kwa hiyo hapa kabla ya shabiki kuingia uwanjani anaweza kupata vitu vyake, mahitaji muhimu, na tayari wafanyabiashara wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha wanaweka kila kitu kiko vizuri kabisa kwa mashabiki ambao wanajitokeza. Tunafahamu michezo mbali tu kwa michezo, lakini pia michezo inatengeneza fursa kwa watu wengine. Kwa hiyo nafasi za biashara, fursa za biashara nazo zinaonekana. Benjamin Mkapa ni shwari kama unavyoona hivyo, bado mashabiki sio wengi ambao wamejitokeza, yani ni mmoja mmoja sana, sababu tumefika mapema sana asubuhi. Kwa hiyo bado, japokuwa leo ni Jumapili, tunategemea mwitikio utakuwa ni mkubwa sana. Mechi hii na viingilio, na Simba wameweka tayari kupitia mitandao ya kijamii viingilio ambavyo vitamfanya shabiki mdau wa soka mwana Simba kuja kufuatilia mchezo. Jana mchezo ulikuwa ni free, tuliona mashabiki walifika mapema sana hapa Young Africans, lakini leo bado mashabiki wa Simba hawajafika mapema, lakini kadri time inavyoenda wataanza kuwasili hapa kwa ajili ya kuweza kusubiri mchezo huo ambao utachezwa majira ya jioni hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tuko hapa na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha weekend hii katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Dar es Salaam maeneo mbalimbali, nikimaanisha kaeneo ambalo lipo karibu yako unaweza kupata huduma safi kabisa. Ukiwa unatokea mitaa ya Ilala, ukiwa unatokea mitaa ya tunasema Tabata, ukiwa unatokea mitaa ya Buguruni, basi tawi ambalo lipo karibu la J&R Mtita Unisex Saloon ni pale Buguruni Rozana, mkabala na kuta za polisi. Lakini pia kama unatokea mitaa ya Temeke, tuna matawi mawili ambayo yako karibu yako, pale Temeke Sudani kona kwenda Tandika, na pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Kwa wakazi wa Kigamboni unaweza kufika katika chimbo letu ambalo linapatikana pale Kigamboni Kibada. Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, pale Kibada shule kituo. Lakini pia unaweza kufika pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni, ambapo pia pana saluni zetu za kike. Yani pale kuna huduma zote ambazo zinapatikana, the meaning of unisex, yani huduma za jinsia zote, za kiume na za kike. Lakini pia wakazi wa Tuangoma, Kongowe, wakazi wa Mbagala pia tuna tawi jipya pale Tuangoma kwa Sako. Unaweza kufika karibu pale, ndio tawi ambayo tunasema lipo karibu nawe zaidi, ukapata huduma safi kabisa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Kuna huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunapaka bleach, purple, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, manicure, tunafanya pia stima. Kwa hiyo karibu sana uweze kufurahia huduma bora kutoka J&R Mtita Unisex Saloon. Lakini pia Brand Hotel bwana, weekend ndio hii leo Jumapili pale kunakuwa na pool party ambao wanaopatikana pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Brand Hotel wanakukaribisha kupata accommodation safi kabisa.
Unapofika mkoa wa Dodoma. Huduma ya malazi nikimaanisha, lakini pia chakula kizuri kinapatikana pale Brand Hotel ambapo kuna African food pamoja na international food. Brand Hotel pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano mbalimbali, wana swimming pool kubwa kabisa utaweza kuenjoy. Weekend ya leo kuna pool party ambazo zinakuwa zinaandaliwa pale, basi unaweza kuenjoy vizuri kabisa na familia yako, ndugu jamaa na marafiki. Tembelea Instagram page yao uweze kujionea mambo mazuri @brandi_hotel, brandi_hotel. Bwana, sisi tuko hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuletea coverage ya matukio yote siku ya leo. Kwa hiyo kaa nasi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook, TikTok tunapatikana kwa jina la JR Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha picha inakuwa vizuri, picha inakuwa angavu siku hii ya leo. Karibu sana tuweze kushuhudia soka safi, tuweze kushuhudia nje ya uwanja huwa kinatokea. Hapa najaribu kuangalia baadhi ya mashabiki ambao kama watakuwa wamefika tuweze kupiga nao story na uweze kujua nini ambacho wanaweza kukiongea kuhusu mchezo wa leo Simba Sports Club. Lakini pia tunajua maneno yatatupwa tu, sio kwa Simba. Tutasikia hata pia wakitupa maneno kwa upande wa mechi ya jana Young Africans, lakini pia tutaona mashabiki wa Yanga ambao watafika hapa kuitazama Simba. Kwa hiyo soka la Tanzania ndivyo ambavyo lilivyo. Kwa hiyo usishangae pia kumuona shabiki wa Young Africans ambaye amefika leo. Jana tuliona pia mashabiki wa Simba ambao walifika kutazama mchezo, tena mashabiki wakubwa. Kwa hiyo soka letu ndivyo ambavyo liko hivyo, na pia kutambiana ndio jadi yetu, ndio maana anaitwa watani wa jadi. Kwa hiyo karibu sana tuweze kushuhudia vitu vingi ambavyo vinapatikana nje ya uwanja baada ya dakika 90 na kabla ya dakika 90 za mchezo CAF Champions League. Once again, naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.